Ahmed Muhdhar amefafanua mdahalo kuhusu siku kuu ya Idd Ul Adha ambapo utata uliibuka kuhusu siku kamili ambapo Waislamu wanatakiwa kuadhimisha siku hiyo. Baadhi ya Waislamu humu nchini waliadhimisha siku hiyo hapo jana huku wengine wakiswali mapema hii leo. Kulingana na kadhi mkuu, Wakenya wanapaswa kufuata dalili za humu nchini na si mataifa mengine ya nje. Aidha, baadhi ya viongozi akiwemo seneta wa kaunti ya Mombasa Mohammed Faki na mbunge wa Mvita Abdulswamad Shariff Nassir wamepinga vikali kubuniwa kwa mufti ili kushughulikia tofauti zinazojitokeza katika sherehe za jamii ya Waislamu. Wamedai kuwa tofauti za kuuona mwezi zimekuwepo tangu jadi na azimio la kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale kamwe halitafua dafu.
Kadhi katika kila kaunti. Hivi sasa katika Jamhuri ya Kenya kila kaunti ina ofisi ya kadhi. Kwa hivyo wale makadhi wote wakishauriana na chief kadhi wanaweza kutoa mwongozo wa kisawasawa.
Naam, shukran. Swala ile ambalo limekuja kwamba yeye ndio chanzo cha migawanyiko kwa mtazamo wenu, nadhani ni kweli?
Hakuna mgawanyiko kwa sababu kulingana na sheria ni kwamba kuna baadhi ya watu wamefuata mwezi wa ulimwengu ambao ni ile fatwa iliyotolewa Saudi Arabia kwamba tarehe 1 ya mwezi wa Dhulhijja ilikuwa ni Jumapili ya wiki iliyokwisha. Wale ambao wako hapa wamefuata kwamba sisi tumeangalia mwezi ambao tuliuona Jumapili jioni, kwa hivyo tarehe 1 kwetu ilikuwa ni Jumatatu. Tukihesabu Jumatatu mpaka leo Jumatano ni siku 10. Wale walisema kwamba siku yao ya 10 ilikuwa jana. Kwa hivyo misimamo yote miwili kisheria iko sawa sawa. Kwa hivyo hakuna swala la mgawanyiko. Hakuna swala la mgawanyiko. Swala ni kwamba je, katika eneo lenu ambalo muko mwezi ulionekana lini, ili tuanze kuhesabu mwezi wa Shawwal unaanza lini na unaisha lini, tarehe 10 itakuwa lini. Hiyo ndio tatizo ambalo liko. Lakini hakuna mgawanyiko kuhusiana na Uislamu kwa sababu wote wameswali jana, wale walioswali jana wamewahi kuswali jana, wale ambao tumeswali leo tumeweza kuswali leo na tutachinja leo. Na hii ni sikukuu ambayo ni sunna kuswali. Idi hii ni sunna, si jambo la faradhi kwamba lazima iwe hivyo.